Nyuma mwiko, wana Yanga tumethibitisha na tumethibitisha, tunaona Azam anaionyesha. Wana Yanga tupo ambao tumeapa viapo. Tumeapa akiwemo na mimi na wengine siwataji. Yanga akicheza hii mechi au injinia akikubali kuingiza hii mechi, injinia cha kumfanya hatuna. Kuna baadhi ya wana Yanga tutajinyonga, nikiwa mimi ni wa kwanza. Najinyonga ili watu wajue Yanga ina msimamo kwamba mimi siwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma mimi ni bora nife. Kwa hiyo natangazeni vita kwamba injinia najua aweza akakubali, ila ni mfano. Injinia akikubali kucheza tarehe 16, mimi Baba Rabiat najinyonga, na sio mimi. Tuko wengi, lakini wengine wameshanunua kamba wameweka ndani. Nyuma mwiko, hii mechi hatuchezi. Bora tukashushwe daraja, tuseme kwamba tulishushwa nini daraja. Watufanye vyovyote, watuue, watunyang'anye, watupige, watupige na mabomu, watufukuze Tanzania. Nyuma mwiko, Yanga hatuchezi mechi.
Sawa, umekubali kwamba hauchezi. Vipi ikitokea, tuachane kwamba na upinzani, ikitokea kwamba mmecheza mechi hii, unavyohisi na unavyoona Simba ilivyo sasa hivi, mtachukua alama tatu mbele yao ikitokea mmecheza sasa?
Ikitokea tumecheza, wewe sema kwamba tumecheza FA, mechi ya motoano, tumeicheza ile ya motoano ya kombe la CRDB. Simba anaweza kupigwa goli 3. Simba uwezo wa kumfunga Yanga ni bado. Yanga kuna injinia, injinia yule hawezi kukaa jukwaani anakula karanga alafu Simba akamfunga. Kwa vyovyote vile Simba hawezi kunifunga Yanga, lazima afungwe. Kufunga matano Simba haiwezekani, ila matatu mawili baba yanaingia.
Kuna ile goli ambalo Simba lilifunga goli la pili wakashangilia sana, lakini ikakataliwa kwamba ni penalty. Unadhani kweli ilikuwa ni penalty au wameonewa tu wamenyimwa goli?
Lile goli ambalo Simba lilikataa, kwa kifupi nini naona ni kweli ilikuwa ni Simba ilikuwa kweli walikuwa offside. Ile goli ilikuwa kweli offside na lilifuatiliwa na watu wengi, walimwambia refa kwamba jameni hiyo ni offside. Na sio hiyo, ama goli yanatokea sana. Simba alishindwa kujipanga. Yeye Simba alianza kujipanga kwa kutambia Yanga kwamba mimi naenda kuchukua nini. Yeye alichukua ukubwa wa Berkane ni kama Azam kule Morocco. Alafu yeye akajichukulia ni dabi kama unavyoona Raja na Wydad. Kwa hiyo Simba akajichukulia yeye ni mkubwa. Hajajua kwamba hiki kikosi ni shilingi ngapi kimesajiliwa, ni zaidi ya bilioni 100. Simba ni bilioni 7. Pale kuna mtu anaitwa Kamara analipwa milioni 900 kwa mwezi. Kwa hao Waarabu wanafiti na mipira na wanajua kukaba. Kwa hiyo Simba kakabwa, kadhibitiwa, wala hata wajarara na wakampiga goli la mwisho. Kwa hiyo Simba ni kwamba mimi nampongeza kwanza kufika nusu, kufika fainali ni ya giant, lakini ajipange tena kisaikolojia. Atakapokuwa anakutana na Mwarabu atuambie sisi Yanga mnapitia wapi? Huyu Mwarabu asitaki kujinadi. Hawa ni Waarabu, wametutangulia kiuwezo, wametutangulia kifedha, wametutangulia kivyovyote. Na hapa penyewe kwanza kapambana kumuona anacheza na nusu na huyu beberu, angepigwa mengi.
Lakini mechi ulionaje? Simba ilionekana kuwa bora zaidi. Unaionaje kama kadi kadi hizo zisingetolewa na mwamuzi? Unadhani Simba kweli ubingwa huo asingechukua kweli kwa hali?
Simba ndo aliingia na hasira. Aliingia na hasira kwa alitaka alipishe kisasi kwamba dakika 20 ashapiga magoli mawili. Sasa zile hasira zimekuja kumtokea puani. Ila Simba angeingia kwa kurelax afa akatumia nguvu, angechomoa goli 3, lakini aliingia kwa hasira. Hicho ndio kilichokuja kumkosti nini Simba. Tulimuona Mpanzu anataka kuleta umemba wake kwamba anataka niwachekeshe kama anamchekesha Kagera au Mtibwa, lakini kashindwa kuwachekesha, kajua kwamba wale wabeki wameshamwangalia. Simba mechi zake zote alivyokuwa anazicheza, hao Waarabu walikuja kuangalia huko kwamba huyu jamaa anapitia hapo. Kwa hiyo wamemkaba, wamemweza. Hizi mipira hazitaki hasira za klabu bingwa. Simba hajawahi kufika nusu, amezoea robo. Kwa hiyo kwenye robo ndo anakuzoea. Huku kwenye nusu watu wanacheza mpira kitofauti. Tukimwangalia Ahly akifika hatua ya makundi, hatua ya robo waga anabadilika na kuwa kama nyoka. Sio kama nielewa. Kwa hiyo sasa Simba hajui kwamba kwenye hatua hii inabidi ubadilike uwe mbwa au uwe kunguru. Sasa yeye anataka kuchukulia ni robo ya klabu ya shirikisho. Kwa hiyo watu wamebadilika, wamepiga mpira, Simba katolewa. Kwa hiyo ajifunze kwamba nitapocheza na Mwarabu kwenye haya mashindano ya kuanzia nusu kuendelea niwe makini.